بسم الله الرحمن الرحيم. والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت، فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها، كذلك النشور. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه، والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد، ومكر أولئك هو يبور. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا. وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه، وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب، إن ذلك على الله يسير. صدق الله العظيم.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwa majina unaitwa nani bingwa?
Mimi naitwa Ibrahim Ramadhan Shaaban.
Naam, ni miongoni mwa watu ambao umeshiriki katika Nafasi tatu ambazo mlikuwa mnashindania apatikane mtu mmoja kwa ajili ya kuiwakilisha Tanzania katika mashindano ya kidunia ambayo wasomaji wa tajwidi. Labda unazungumziaje kuhusiana na hii competition ambayo imetokea hapa ya mashindano katika kumtafuta bingwa ambaye amepata nafasi ya kuiwakilisha Tanzania katika mashindano ya kidunia?
Haya mashindano ni mazuri na kweli bingwa amepatikana kiuhalisia, kiufasaha, na vile vile anakuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu katika kupata mwakilishi. Hiyo naye inaenda na mipango ya Mungu. Basi
Sasa labda unawaambia nini vijana ambao wanahifadhi Qur'ani na wanashindana mashindano tofauti tofauti lakini bado hawajabahatika kushinda mashindano yote wanayoshindana? Una neno gani la kuwapa vijana ambao wanashiriki mashindano mbalimbali ya Qur'ani?
Kwanza wasikate tamaa, maana mara nyingi tamaa, vijana kukatakata tamaa ndio inakuwa inawakwamisha katika majambo mengi. Kwanza wawe na subira, pia wajitahidi kufanya jitihada za kusoma Qur'an. Basi hamna kingine.
Sasa shukrani sana kiongozi.
Asante sana.